Harambee! Unajua nimeshangaa kwamba Bwana Spika, hata kila mtu aeleze feelings zake vile ziko, hata kama ataongea matope asipoongea matope, mmoja tu ongee, kwa sababu pia inakubali. Mimi ile kitu ningesema, sisi wakati tulianza hii safari ilikuwa 1990s, wakati akina Ndigi Mwana wa Nzeki, Alexander Muge, akina Shikuku, akina Orengo ambao walirepeal section 2A ambao Moi alikuwa amefanya kuwa nchi ya kuwa ukatili, wakasema kwamba Kenya iko huru kuwa nchi ya vyama vingi, ikakubaliwa. Sasa huyu jamaa anasema yeye amefuata hii kutoka kwa Moi. Moi hakuwa hivi, ingaje Moi ngalio mkatili, lakini huyu jamaa sasa sio mtu ambaye tunaweza amini, kwa sababu makanisa ilikuwa imempatia hope. Alikuwa ameenda Mount Kenya akajua pa kichochoro cha kwenda kwenye choo, akataja, wakasema kumbe huyu ni mwonoki, sio mtu anaweza tudanganya. Lakini hii yote imetoka kwa sababu huyu jamaa tunaita Raila Amolo Odinga hata kiongozi, hata kuwa broker, kwamba yeye alipwe atulie na familia yake. Lakini sisi wa Kenya tumechoka, kwa sababu ukiangalia hivi hao jamaa wako hapa, kama angelikuwa na pesa ungekuwa kwenye starehe kwa hoteli kubwa kubwa kule town na kila mahali wanajivinjari, kwa sababu wanafika mahali wanaona kwamba hawana hakitu, kampuni zimefunga, kila kitu imekwama. We depend more on consumption more than the production. Alafu unakuta mtu anakuja kukuambia hapa ati kume break. Gari gani hiyo ina break? Si ni ya kuwa watu. State House tunaambiwa tunajenga kanisa. Mr. Ruto anatuambia tunajenga kanisa ya 1.2 billion. Wale wanaokuja kwa hiyo State House ambayo it is a well protected zone ni wangapi watakuja? Watu 8,000 watatoka wapi kuja kwa hiyo kanisa? Let us be realistic. Sisi tunataka nikwambie kitu moja. Ruto, you were elected under our constitution. Na hiyo ambayo inasema kwamba miaka 5 you vie for election. Ukiangusha ndugu yangu Ruto, Samuel Ruto, kanyaga frame kwenda nyumbani. Kwa sababu sisi tuko na agenda. Agenda ni kumaliza ukabila, ni kumaliza umaskini na kutengeneza kazi, kila mtu aridhike. Sasa hivi tuko Nairobi, unapigiwa simu na ndugu yako ama dada yako anakwambia, bro, ni aje nisambazie 50 au na 50. Saa hii kijiji inaisha. Kijiji ikiisha utakwenda wapi? Uko na nyewe 5,000, 10,000 kwenda kukomboa nyumba? Hauna. Ndio tunasema kwamba we need a formula. The formula is sisi tukomboe kutoka kwa mabeberu ambao waliobaki, ambao ni akina Ruto, ni akina Raila na kadhalika, wakwenda nyumbani, tujenge nchi. Na nyinyi vijana msipige mdomo kama hamna kura, tafadhali tafuta kura. Najua kuna kitu inaendelea, wale watakaopatiwa kadi nyingi ni kutoka Northeastern na Rift Valley, mahali ambao wanasema wana support the government. Kwa gangari, sisi tuko pamoja, tushirikiane, kitu itakuwa Kenya. We as the people, the power belongs to the people. Hii mambo mengine yote unaambiwa kwamba ati Ruto ako na nguvu, ako na nini, ndugu yangu, kama nguvu ya Ruto ni kuambia Wakenya kwamba ati wazazi ambieni watoto wenu wajipange, ati watoto wenu wakuwe na discipline. Kijana yake ameleta gari inaitwa The Mood. Hii gari inaitwa The Mood iko na DJ, kuna na masweepers wanavaa nguo imefika hapa, unaona tu sori peke yake hapa hivi. Hapo unaambiwa ulipe gari shilingi 200 ati ndio ufike destination. Milioni 400. Imefika mahali biashara ni kwamba pesa ambayo wanatengeza ikuje ifanyiwe wash wash kwenye magari ndio itengeze. Ruto ako na magari 250, kila gari kwa siku inatengeza 40,000. Hiyo ambao wanadanganya Wakenya kwa 40,000. Gari gani watu wanatengeza 40,000? Hakuna gari. Tunadanganywa, gari nafanya hivi. Kuna kitu inaitwa empowerment. Nikimalizia Bwana Spika, empowerment. Huyu alipigwa kofi na Bwana Faruk, huyu Bwana Soprano, si mnamjua ni nani? Kindiki. Bwana Soprano ni Kindiki.
Kindiki amepatiwa kazi ya empowerment kuzunguka. Hiyo pesa anazunguka nayo hapa, unalipwa shilingi 50 50. Hiyo pesa ikie kwenye economy, isaidie wale watoto ambao hawajiwezi wasome. Kesho wenyewe the future of this country. Itakuwa makosa? Haitakuwa makosa. Hawataki, wanazunguka na pesa kuambia ati Ruto 10 bila break. Gari gani ambayo ina break? Shame on them. Shame on you. It's our time. Kenya will take their country to belong where it is. We don't want to go back to 1969, what it happened. 1969, the paper of section 10 A ambayo ilikuwa inasema kwamba ambayo Hong Kong, South Korea na ingine ilichukua ikafanya Singapore, South Korea to be what they are. 1969, Kenya, it was a second world country. But now we are depending more on importation in our consumption than what you can produce. Alafu tunaambiwa kwamba ati Kenya tuko sawa. Aje sasa tunaambiwa leo.